Hata sitaki kukuona. Hebu just toka hapa.
Walai tu mimi
Nimesema toka hapa, toka hapa.
Sawa.
Toka mbele yangu. Simwambie mtu atoke hapa.
Okay.
Wewe toka tu bro, hakuna haja ya kupiga.
Wewe toka enda.
Patia stress kulipa loan. My bro ako pale hivyo anangoja nimpeleke campus. And yet you're doing nonsense. You're doing nonsense.
I'm sorry, babe.
Don't sorry me.
It was nothing.
Acha. It was what? It was nothing. Mara mbili. It was nothing.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This way you learn different things at different times. How to stay in marriage, how to survive, and when to leave if need be. I'm quite blessed today to be having these faces, some of which you know. Now, I may let a lot of controversies and a lot of questions. Is it so bad to empower your wife? Because most of the times, once you empower your wife, things change. Is it also so bad to support people from the other side of your family? Because I believe they were once family. But it's a very sad story, especially from the gentleman up, and you could see how mad he was yesterday. But asante sana kwa kukuja, and like we were discussing earlier, yes, shit has happened, but we have to face them. But normally huwa nauliza kila mtu, everything begins somewhere. I believe she was once your angel, mlipatana pale, and you had a dream with her.
Yeah.
Maybe you can take me through how your journey has been, ndio tufike pali tuko.
Mimi na Mama Faith hapa tulipatana some time ago kitambo, almost 7-8 years from now. Tulikuwa tunaishi in the same vicinity, so nilikuwa namuona saa ingine nikienda job, nikirudi nikienda kwa duka namuona. But of course nilikuwa naogopa kumapproach cause maybe nilikuwa nadhani maybe ako na bwana or something. But as the man I am, nikaamua tu kumapproach. Then tukaanza kuwa marafiki, kujuana moja mbili, one thing led to another. Ikafika mahali tukaanza kuishi kama family. Now that is, tukaishi kama family. Alikuwa anafanya kazi kwa salon, alikuwa ameandikwa kwa salon fulani. So venye tulianza kuishi pamoja, kuja tukapata mtu wa kwanza. Na because she was really complaining about her previous boss, kwa sema hamtreat vizuri, hampatii pesa on time and all that. So nikaona badala kwenda kuteseka huko hivyo na already tuko na mtoto mdogo. So nikamwambia, tukajadiliana, tukakubaliana akae kwa nyumba kwanza ashughulikie mtoi, nikifikiria what to do next. So after a while ndio kuja akapata pia mtoi wa pili. Alafu ndio kulikuwa na a salon somewhere penye salon yetu iko sahi. Kuna mwenye alikuwa anarun hiyo salon na kama things didn't go well for her, akaamua kurelocate. So kurelocate alikuwa anauza hizo vitu. And by then nilikuwa nimeambia Mama Fei afikirie ni business gani anaweza fanya. So after kuangalia angalia tukaangalia some possibilities, na akasema cause amefanya kazi ya salon, so tunaweza buy hiyo salon yenye ilikuwa inaachwa aendeleze nayo hapo. Na the salon iko splitted na kinyozi. So I saw it made sense cause already anajua kazi ya salon, anajua mambo ya products and all that. Na already pia kulikuwa na ready clients around. So I thought, yeah. Na huyo madam alikuwa anauza hiyo salon 400,000, but I had to bargain. Akakubali 350. So I had to take a loan ya 350K. Nikaenda nikabuy hiyo salon and everything. Nika hand over. So ku hand over nikamuuliza naye kinyozi cause I wanted to bring my brother ashikilie kinyozi.
But akaniambia tena ako na kazini yake. You see, mwenye ako ushago ni orphan na pia amekuwa akifanya kazi ya kinyozi, so ako na experience ya kunyoa na mambo ya dread na hizo vitu zingine. So nikaona it's something that made sense cause badala ya kuleta bro yangu kwanza tena kumtrain na hizo vitu zingine, afadhali nimlete huyo kazini yake akuje ashikilie kazi tukijua vile inaendelea. So that's when nilikuja nikaleta Ronald. Na kumleta nikasuggest I rent a house for him, but madam aka insist aishi na sisi hapa mpaka venye atakuwa stable then atoke. So nikamwambia okay, ataishi hapa for 2 months. I think 2 months na ile pesa namlipa ingetosha kujitafutia hata ka single mahali aanze life. But after 2 months, the time that nimemuita nikamwambia now you can go and start a life. Madam akarudi tena the same same thing, akasema aendelee kukaa na sisi because ati anamsaidia na vitu zingine. Mimi hata sijui alikuwa anamsaidia nini. But that time hata my mind haikuwa hapo. So because nilimwona as family, nikaona badala ya kumfukuza tuonekana tumemfukuza, nimkubali tu akae. Sasa amekuwa akikaa na sisi hapa hivi. I've been treating him like family. I've been treating him like family. Nikienda kununua nguo na mbayadi zake. Tukienda family out, tunaenda pamoja. If anything kwa familia inafaa discussion, I involve him. You see? Then anakuja anifanyia ujinga kama hii. The lady that I trusted so much kuja kunifanyia hii ujinga hii.
Which umekuwa tu ukikaa na wao kwa nyumba moja, both of them.
Nilikuwa nikikaa kwa nyumba moja, I do everything. Sijai muuliza hata shilingi moja huyu. Madam hapa hadi nimemwandikia house help ndio aweze kurania salon vizuri. Yet kwa salon sijaipata hata 100. Ananipa tu excuses ati yo sijui mambo na sijui maandamano, mambo sijui na floods. Shaka kwani floods zikitokea watu washuku nywele. Vitu zilipata kwa ile salon some time back. Na nikauliza wakasema hawajui. So nika insist tuweke CCTV kwa salon to prevent any other nini inaweza fanyika. But akasema hapana, ati watakuwa careful. Na aka insist sana nisiweke CCTV cameras. Kumbe she knew what she had planned already. Then akuja kunibeba hapa ndogo ati sijui nini nini hapa hivi.
Na labda nikuulize surely, ni nini ulikosa hii yenye unabeba hata mzee wako ndogo hivyo to an extent yenye unaleta hata bwana yako mwingine mwenye I'm not even sure if this is your cousin, because mimi unajua sasa sitoki side ya nyumbani.
He's my cousin. Kusema ukweli, Baba Faith hapa amekuwa so supportive kwetu, na hii kitu ili happen tu, hata sio kitu tu tulikuwa tumepanga. Ili happen siku ya kwanza tulikuwa tumefunga salon juu kulikuwa na maandamano. So hiyo time Baba Faith alitoka akaenda, si tukabaki na Ronald kwa nyumba. Then hivyo tu venye tu watu wanapitana hivyo kimchezo kimchezo, tukajipata na Ronald.
Unajipata aje kama toka utotoni hamkuanza hizi vitu?
Hapana, hii kitu tu ilianza, ilikuwa tu mara mbili tu, mara mbili peke yake. Hiyo day hapana, ilikuwa tu hiyo day kulikuwa na maandamano, na another time tukifungua kinyozi, tukifungua hapo kwa beauty parlor,
Hii kitu si kitu mlianza mkiwa watoto.
Manze ilikuwa tu once manze.
hiyo tu. Ronald na wewe ndio ulianza, ilikuwa mara mbili.
Mr. Ronald, wewe ni mboys kama sisi tu.
Kweli.
Unalalaje na sister yako?
Mi kuanzisha tu like Baba Faith.
Usiniite.
Na apologize kwanza. Walai.
Usijaribu kuita jina langu kwa mdomo yako.
Akiwalai tu si ilifanyika tu only once peke yake. Na nilipatanga bibi yako tu, like nilimuona tu akiwa so alikuwa amevaa, tukajipata tu in short.
Ronald ilikuwa mara mbili.
Like I apologize, I'm so sorry manze.
Uko na sister wewe? Do you have a younger sister?
Yeah.
Akivaa hivyo unalala tu na yeye.
Siwezi lala na sister yangu.
Na huyu si kama sister yako? Ama kwa culture yenu unalala tu na macousins wako?
Hapana. Hapana manze. I don't want to.
Ma mkubwa pale umeoa culture yao wamekubaliana tu ku
Hii kwanza hii ni laana ananileta kwa nyumba. Hii ni laana hii.
Manze Baba Faith amesaidia kutoka kwa mbali wallahi.
Usiniite, usiite jina langu kwa mdomo yako, usiniite.
Pole manze, pole.
Kwa chenza kufanyia sasa huwezi ujue wewe. Ujui. Chenza kufanyia sasa hujui.
Mimi sitaki kuishia home manze. Mimi nataka tu kukaa huku wallahi tu.
Ukuka wapi?
Please.
Na nani?
Na nyinyi wazee wallahi. Usiniache tu hivyo wallahi. Sina place ya kuishia wallahi.
Wewe nikuulize.
Sina place ya kuishia manze. Baba Faith nielewe. Ilikuwa tu only once. Simwambie manze. Ilikuwa tu only once.
Ilifikia wapi? Yaani ni nini sijakufanyia? Ni nini sijakufanyia?
Baba Faith, pole.
Unaenda kufanya ujinga na kazini yako.
Pole. Ni kujipata hata iko intentional lakini
Kwa watu hii dunia iko na wanaume wangapi?
wengi sana.
Akaamua kazi kwa nyumba yangu, ndani ya nyumba, ndani ya nyumba. Eh? Nini sijakufanyia?
pole.
Baba Faith.
Sijakwambia niambie pole, na kuza nini sijakufanyia wewe unaenda kulala na kazini yako?
Umenifanyia kila kitu Baba Faith.
Simwambie utarepeat wallahi.
Nyamaza.
Wewe ndio ulianza hii maneno yote.
Ya. We.
Lakini ilikuwa once.
Ilifikia wapi?
Baba Faith aki wallahi. Baba Faith please.
Acha kuniekelea mikono wewe, ni nini mbaya na wewe?
Nimesema nyamaza. I've said you shut up. Unasikia? We. Ikafikia hapo kalala naye.
Baba Faith, pole.
Sijakwambia niambie pole. Na kuuza ilifikia hapo kalala naye.
Hata siwezi jieleza.
Huwezi jieleza mbona? Yaani uko na mimi ni mjinga sana, sitajua. Ha?
Baba Faith tulijipata tu wallahi, nilijipata.
Nimesema you shut up.
Acha kuongea juu na make things worse. Na wewe ndio ulianza hii maneno yote.
Ha?
Ilikuwa tu only once.
Wacha unalia nini sasa? What are you crying about? What are you crying about? Huh? Wewe nikuulize. Kwa nyumba umei contribute hata shilingi moja?
Sijawahi.
Unajua rent inalipa pesa ngapi hapo?
Zi.
Hizi nguo unavaa umenunua?
Hapana.
Chakula yenye unakula unajua tena unanunua saa ngapi ama wapi?
Hapana.
Then you go and do for me
I'm sorry.
this nonsense. Acha kuniambia sorry.
I'm so sorry manze. Baba Faith manze, nielewe manze.
Acha kuniambia pole. Unasikia? I'm not here for your sorries.
Nimeishi na wewe for one year manze, like sijaifanyia stuff wallahi.
In fact hata sitaki kukuona. Hebu just toka hapa.
Wallahi tu nielewe tu. Wallahi Baba Faith.
Nimesema toka hapa, toka hapa.
Sawa. Baba Faith.
Toka mbele yangu.
Please. Baba Faith.
Simwambie mtu atoke hapa.
Wewe toka tu bro, hakuna haja ya kupiga.
Wewe toka enda.
Alafu wewe usinipige magoti, mimi si Mungu.
Baba Faith, please.
Na usiniguze.
For the sake of the kids, please. Nisamehe.
For the sake of what?
Of the children.
In fact, wacha nikwambie, hao watoto from now on ni wangu.
Baba Faith, please.
Usinishike, usinishike. Usinishike. Chenye ulianzisha lazima umalize, unasikia? I'm not here for shenanigans.
For the children, please.
For the children what? Hao watoto ni wangu. I know how I will take care of them. I know how they will go to school.
It was nothing. It was nothing.
Najua venye wataishi. Unasikia? Wewe jiokote, enda kwenu.
Please. Please.
Unasikia?
Please.
Enda kwenu.
Kwa sababu tu ya watoto, please.
Sitaki kukuona kwangu tena. In fact, my number, delete it. Unasikia? Delete my number.
Please, tafadhali, tafadhali.
I don't want to see you. Usiniguze.
Please. Kwa sababu ya watoto tu.
Usiniguze. Usiniguze.
Please, hawa watoto.
Ukilala na kazi yako kwa jokes sababu ya watoto?
That's nothing.
Hmm? Ukilala na kazi yako kwa jokes sababu ya watoto?
So,
Unalala na kazi yako kwa nyumba ya watoto wangu wanalala. Kwa kuletea watoto wangu laana.
ilikuwa tu mara mbili.
Huyu ni mjinga kiasi gani anaambia kwa tu mara mbili?
Okay, please.
In fact, I'm not, sitaki kukuona. Get out of my life.
Baba Faith.
Usiniite, usinishike.
Baba Faith.